Msemo wa Waswahili, mchagua jembe si mkulima, unadhihirika ukikutana na binti mwenye miaka 18, Gift Bahati, aliamua kuwa mwendesha bodaboda licha ya kwamba kazi hiyo ina mazingira magumu huko Mgusu, halmashauri ya Geita mjini. Esther Sumira amemkabili kutaka kujua namna anavyoendesha maisha yake kwa shughuli hiyo ya kubeba abiria ambao wakati mwingine hata wafahamu na yeye ni mwanamke.
Gift Bahati bado anaishi na wazazi wake na ndiye tegemezi kwenye familia yao yenye watu wanane, na kazi hiyo inamsaidia katika mahitaji ya nyumbani na hata kusomesha wadogo zake wanne.
Mimi niliamua kufanya kazi hii ya bodaboda kwa sababu sikuweza kufanya kazi nyingine, kwa mfano hotelini sikuweza kufanya kazi, bani sikuweza. Nikaamua nipendekeze kazi ya bodaboda kama mimi mwanamke pekee. Nipendekeze hiyo kazi kwa sababu inanilisha, napata pesa, ninavaa nguo, nasaidia familia yangu.
Na haya ndio maisha yake ya kila siku ya kujitafutia riziki.
Hii ndiyo barabara ambayo amekuwa akitumia Gift kutoka Mgusu kuelekea njia panda ya barabara itokayo Mwanza kuelekea Kagera, na amekuwa akikabiliana na changamoto mbalimbali hasa pale anapokuwa amebeba abiria.
Mfano nimebeba abiria wanaume hata watatu, ukifika katikati ya pori wanakuambia simama, ninasimama, wanachomoka, wanakimbia, wanakimbia na hela. Hiyo ni changamoto. Changamoto nyingine, kuna simba, kuna wanyama wengi nakumbana nao, lakini niyo ni changamoto ya kazi.
Baadhi ya waendesha bodaboda wanaofanya naye kazi katika kijiwe cha njia panda Mgusu wamepata nafasi ya kumwelezea Gift.
Anafanya kazi kama wanaume na hapa kijiweni hatumbagui. Jinsi ninavyofanya mimi kazi na yeye ndivyo anavyofanya kazi.
Yeye anakuwa akipata wateja kwa haraka kwa sababu wanaume wengi wanavutiwa na kubebwa na mwanamke. Kwa mfano kuna abiria wengine wakishuka hapa hata kama hayupo anaulizia Gift yuko wapi?
Wananipenda kwa sababu wanawake hatuna historia ya kupata ajali, tunaendesha taratibu, tunafikisha abiria vizuri.
Mbali na shughuli anayoifanya ya bodaboda Gift, lakini pia ni mchezaji bora katika timu ya Bodaboda FC kutoka Kayenze.
Na mimi huwa ni beki. Sasa beki namba 5, yeye huwa anacheza winga namba 7. Sasa kuna wakati anapokuja na mpira paka upige plani ndefu sana namna ya kumnyang'anya mpira. Tofauti na hapo atakupiga chenga, atafunga goli.
Kauli mbiu ya 50 kwa 50 ni vyema kuendelea kutekelezwa kwa vitendo kwa wanawake kujishughulisha na kazi mbalimbali za kiuchumi ambazo kwa muda mrefu zilionekana zinafanywa na wanaume peke yake ili kujenga uchumi wa wanawake na hata taifa kwa ujumla. Esther Sumira, Azam News.